Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Ni Talent TV update na karibu kwenye habari za michezo na burudani. Tunaambiwa Singida Big Stars yaipora Simba beki kimataifa awachia mkataba. Mashabiki wa Simba walishaanza kuhesabu saa kabla ya kumuona beki mpya wa Makrosi akitua katika timu hiyo ili kuimarisha kikosi hicho cha msimu ujao, lakini ghafla mambo yametibuka baada ya matajiri wa Singida Big Stars kumpora kimafia na kuachia Msimbazi wakibaki na mkataba tu. Bana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, unaambiwa ipo hivi, Simba ilishamalizana na Yahya Mbegu aliyekipigia Ihefu kwa kumpa mkataba wa awali ili atue kikosini, na kupitia gazeti la Mwanaspoti lilishawajulisha mapema, lakini pia dili hilo limetibuka baada ya mabosi wa Msimbazi kushindwa kumpa kishika uchumba, kitu kilichomfanya ama kilichowafanya Singida Big Stars kumbeba kirahisi. Kupitia gazeti hilo linafahamu kuwa beki huyo wa kushoto anayesifika kwa kupiga krosi za mabao alishamalizana na mabosi wa Simba baada ya klabu hiyo kuwa ya kwanza kumfuata na kuzungumza naye kiasi cha kumsainisha mkataba wa awali, lakini aliwaomba wamwekee shilingi milioni 5 amalize ishu zake binafsi, lakini mabosi wa Msimbazi wakashikilia fedha na Fasta Singida wakawatibulia. Mtu wa karibu na mchezaji huyo alidokeza gazeti hilo pia na kusema kuwa kweli alikuwa na dili la ya kwenda Simba na walikubaliana kila kitu, ila sasa huyu kijana akabadili upepo baada ya kucheleweshewa kutimiziwa ahadi kwa vile aliomba kiasi fulani cha fedha, kilisema chanzo hicho na kuongezea kuwa hata hivyo, wakati akiendelea kuwasikiliza Simba, mabosi wa Singida wakapata taarifa na Fasta wakamfuata na kumalizana naye sambamba na klabu yake ya Ihefu, na kwa sasa anasubiri msimu uishe ajiunge na wanawakilishi hao wa michuano ya kimataifa kwa msimu ujao. Bwana, hii ni Talent TV. Niseme langu jina Limshana, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada, bye bye.